Shukurani kwa Mungu Baba uliye juu, yani toka Januari na dunda tu.
Mtazamaji, habari ya mtaa huu. Nitaanza na swali, je, umesha subscribe kwenye channel yetu ya Afro-voice TV? Na kama ni bado unasubiri nini? Mimi ni Ray wa Mwanya na leo tuko na msanii wetu ambaye ni namba moja wa gospel, si mwingine ni Alno Rodi. Leo tunakwenda kuzungumza naye tujue mengi kuhusu uimbaji wake, lakini pia yale ambayo mlikuwa myafahamu kutoka kwake. Nafikiri yeye si mtu mgeni sana, ni mtu ambaye anafahamika sana huko mitaani, lakini leo ni mara yake ya kwanza kabisa. Wale ambao walikuwa wamjui watakwenda kumjua kupitia Afro-voice TV, lakini pia wale ambao walikuwa wanamjua watamjua zaidi. Mambo vipi?
Fresh vipi?
Fresh, mambo yanasemaje?
God ana bless sijui.
Na mimi namshukuru Mungu. Ya, tuanze tu, nimekutambulisha kama Alno Rodi, msanii namba moja wa gospel. Labda ninavyokutambulisha hivyo inaeleweka au vipi?
Majina yangu sahihi, lakini sasa hiyo namba moja ndio sijaelewa sasa hapo. Kwa hiyo tupo kwenye mstari nini?
Kama hivyo.
Mageni hayo kwangu hayo. Nilikuwa sijui sasa hapo.
Okay, kwa unapoitwa msanii namba moja kwako imekaaje hiyo?
Yaani nachukulia hivyo hivyo unavyosema. Kwa hiyo kama kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Mimi nachukulia hivyo ulivyosema, wewe si ndio umeona?
Okay, Alno Rodi ndo majina yako kamili au ni ya kujipanga tu?
Majina yangu kamili haya.
Okay, na imekuwaje tu uendelee na majina yako kamili, kwa sababu watu wengi wakishakuwa wasanii huwaga wanajipatia yale majina mengine, labda kwako imekaaje?
Sasa hapo inategemeana, huenda kuna kuwa na upungufu wa majina au sijui, labda na sababu zake za kubadili. Si unajua wanaita majina kutafutia ugali, sasa hapo inategemeana na mtu mwenyewe.
Unahisi kwa nini kwako umeamua tu kukaa nayo hilo jina moja?
Sababu kwa inaitwa hivyo. Kwa hata ukinijua kwa majina si ni ya kwangu.
Okay, tuendelee tu na mambo ya muziki wako. Imekuwaje uwe msanii wa nyimbo za gospel, usifanye kazi kama za vipaji vingine kama vile uigizaji, lakini pia kuna zile nyimbo za kidunia. Kwa nini usifanye hivyo?
Yaani sababu ya mimi kuwa mwanamuziki wa gospel. Sasa hapo mimi sioni kama kuna sababu, kwa sababu mimi mwisho wa siku yani vitu ambavyo tumezaliwa tukijikuta tumo ndani ya hivyo vitu, kwa mwisho wa siku hatujawahi kuwa upande wa pili. Yani kwa tumezaliwa humo humo, tumekomaa humo humo mpaka leo, tunashukuru Mungu.
Okay, kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye umezaliwa katika familia ya Kikristo au si?
Yani mpaka sasa hivi tunaongea na wewe, mimi mamangu bado anaimba. Kwa hiyo nimezaliwa na mkuta anaimba mpaka leo.
Wow. Labda katika muziki yako kuna mambo tofauti ambayo unayafanya tofauti na kuimba, labda kuna mengine yale ambayo yako nyuma ya pazia ambayo watu hawajui kutoka kwako.
Kwenye swala la muziki, yani mimi kwenye tukizungumza muziki, manake kuna kwenye kuimba, kwenye kuproduce, kuweka, yani kutengeneza muziki kiujumla, yani pale kuna wapiga gita, vinanda nini, huko kote mimi nimo manake. Mwisho wa siku mimi huko kote nagusa huko kote huko.
Okay, kwa hiyo umesema kwamba uproducer pia unafanya.
Yani mimi ukizungumza, yani tunachozungumza kitu muziki, labda utoe UDJ, tuna UDJ sijui.
Ukitaka unajaribu.
Sasa hapo sikuchezea tu ile nanili. Mwisho wa siku nikielekezwa pale hata sio virefu, kwa sababu muziki mtu anauelewa mwisho wa siku.
Okay. Na umesema kwamba katika muziki wako utumii mambo kama vile biashara. Je, katika producer wako unatumia gratuit, tuseme namna nyingine kama hiyo?
Kwenye kuproduce sasa hapo mimi sijakuwa mtu kama kiivo kwamba niseme mtu akija kwa lazima nimchaji hela, hamna. Mimi sijawahi kumchaji mtu hela hata siku moja. Mimi mtu yote akija pale anatengeneza ni free, sijawahi kuchaji mtu hela.
Kwa hiyo kila kitu unafanya bure.
Kwenye kuproduce muziki mimi nafanyaga bure.
Wow.
Sijawahi kulipisha.
Kwa hiyo yeyote yule ambaye anatamani kuja kutoa wimbo wake kwenye studio yako anakaribishwa kwa bure.
Aje ni bure. Ni bure.
Watazamaji wanakusikia hivi.
Sasa sijaongea kubahatisha. Wala sijatumwa na mtu, ni mwenyewe na vitu ni vya kwangu mwenyewe. Kwa mimi nakijua nachokiongea hapo.
Wewe kama utakuwa utajua namna ya kunifikia fresh. Tunafanya kazi pale, biashara inaenda.
Okay, nafikiri watazamaji wanasikia na yule ambaye anataka kutoa wimbo, anataka kuimba Kome Kusudi, anaweza akaja tu bila shida.
Yeah, anakaribishwa.
Okay, sawa, labda tuzungumzie nyimbo zako kwenye channel yako. Labda hivi umeshakuwa na nyimbo ngapi?
Kwenye channel yangu. Hapo swali nzuri hilo. Nafikiri zipo sita, sio kufikiri ni sita.
Ni sita. Kwa nini ni sita na umesema kwamba wewe umeshakuwa siku nyingi sana uko mwimbaji? Kwa nini hizo siku zote uwe na nyimbo sita tu? Labda kuna changamoto?
Kwa sababu channel yenyewe mpya kwa hapo mwisho wa siku ukija kuangalia channel na kama miaka miwili afu kuna nyimbo sita. Sasa hapo sioni kama nipo nje sana. Nafikiri nipo kwenye wakati tu.
Okay. Hivi mtu akitaka kusikia nyimbo za ALNO Rodi anaweza kufanya nini ili akutane nazo?
Mimi popote pale tu, yani mtandao wote ule unaojua wewe. Yani platform yote ile unajua wewe. Ukiandika jina langu tu pale ALNO Rodi, mwisho wa siku natokea tu pale. Kirahisi rahisi yani bila hata kupita sehemu nyingine kwa sababu ni huyo huyo mmoja huyo.
Okay, asante sana. Labda tuzungumzie nyimbo zako zaidi sana. Wewe ni mtu ambaye unaishi hapa Canada, lakini mara nyingi tunapoona kolabo zako hujawahi kufanya na mtu hapa Canada. Mara nyingi unaenda Tanzania, mara wapi? Hilo inatokana na nini? Kwa nini usifanye kazi na wasanii wa hapa kwetu?
Da, afu swali hilo sikulitarajia, swali zuri sana. Kwa umesema watu wapi?
Watu wa unafanya sana na watu wa ndo wapi? Tanzania. Hujawahi kufanya na watu wa hapa kwetu. Kwa nini?
Mbona hata Marekani nishafanya huko kwa.
Ya Marekani lakini sio Canada, kwa nini?
Pia hapa nishafanya.
Lakini hatuzajiona.
Andika pale kuna Prosper pale. Anaitwa Prosper hata.
Okay, sawa. Pengine umeshaimba lakini zaidi sana nyimbo zako unafanya kolabo na watu wa mbali.
Sasa watu wa mbali kivipi? Maana yake nisipofanya na mtu hapa anapoishi mwisho wa siku inakuwa ni mbali pia. Sasa hapo kinizungumza wa mbali, huyu mwenyewe ambaye nimeimba naye tunaishi hapa hapa naye, si tupo hapa naye, sema na nili ndo zipo tofauti.
Ila ni mmoja.
Sio mmoja, kuna zingine kazi ambazo tushawahi kufanya hazijatoka. Yaani mwisho wa siku sema hazijawafikia ninyi ila zipo. Unajua mwimbaji hutaki kuwa na kazi moja, zinakuwepo zipo nyingi tu kwenye store. Sema mle muda wa kuachia ndo inabidi mtu usikilizie. Kuna kazi zingine tunashirikiana na watu wengine, kwa sio za kwangu ni za kwao, kwa wanakuwa na ratiba zao za kuachia kazi.
Ndio, lakini asilimia kubwa ya kolabo zako ni za watu wa mbali. Labda ni kitu gani kinachokushawishi sana kufanya kazi na watu wa Tanzania?
Kitu kinachonishawishi kufanya watu wa Tanzania? Kwa sababu mwisho wa siku pia tukija kuangalia kule si ndio nyumbani, tumezaliwa kule.
Okay.
Kwa mwisho wa siku msao kwao ni mtumwa ujue. Kwa nyumbani kwanza pia.
Kwa hiyo unasema unapotoa nyimbo na watu wa Tanzania ndo kutokusahau kwenu?
Wewe umeniuliza kwa nini nafanya nao?
Ndio.
Kwa nimesema kwa nafanya nao kwa sababu kule ni nyumbani, kwa siwezi nikapasahau mwisho wa siku.
Okay. Tutegemee lini sana kuona kazi yako na mtu hapa Canada?
Canada sehemu gani? Yaani hapo Canada nishawahi kufanya kazi na mtu wa Canada. Sasa unaponiuliza Canada, Canada kubwa.
Canada nzima.
Mimi nishazipo mbona, yani kuna kama hiyo ambayo nimekwambia ipo tayari pale na miaka kama miwili kama sijakosea tena ni video
Okay, kama zipo lakini tutegemee lini tena kuona zingine?
zingine ambazo watakazozungumza ambao nimeshirikishwa au nimeshirikisha.
Zote tu.
Hazipo, zitatoka tu, mwaka ndio umeanza, kwa Mungu atupe uhai hapa.
Okay.
Kwa mtaona kazi nyingi tu hapa.
Okay, sawa, labda kwenye channel yako tulikwenda kuona nyimbo tatu ambazo umeachia sio mbali sana. Ulianza kwenye mwezi kama ni mwezi wa 11 kama sijakosea, ukaenda mwezi wa 12, lakini pia mwezi wa kwanza. Ungetuambia tu idea ya nyimbo hizo ilitoka wapi?
Idea ya nyimbo hizo manake pale kuna hiyo ambao wewe umesema kwamba napenda kushikisha watu wa Tanzania, kuna hiyo ambayo imetoka mwisho wa siku hiyo tumeachia hapo mwezi wa 10 na ngapi, wa 12, wa 11 au 12, mwenyewe sikumbuki ujue, kazi ni nyingi.
Ndio. Ni nyingi sana.
Umeona sasa hiyo imenanilia, afu mwisho wa siku hapa kuna mwaka mpya ndo tumemaliza, kwa ndo maana mtu itakiwa hapo mwisho wa siku atembee na huo wakati. Ndo hiyo project uliona iliachiwa mwisho wa siku.
Na zile mbili.
Mbili.
Kuna wimbo ambao ulitoka ni sijui Wanipenda, lakini pia kuna wimbo ambao unaitwa Miujiza.
Muujiza, yani muujiza nilikuwa nishaisahau ile ngoma. Ya hiyo nimeachia mwezi ngapi umesema? 11, 10.
Kama sijakosea.
Sasa hapo si nanili, nyimbo zipo nyingi kwa mfano, kwa najaribu kuzitoa. Mwisho wa siku ni kama hivyo ulivyosema wewe kwamba nimedai kwamba nina nanili afu nyimbo naachia moja moja, kwa nimetaka. Mwisho wa siku sina kuulizisha sasa hapo, wewe unaona hapo fresh.
Ndio, najua hilo, lakini kuna unaweza ukatoa wimbo tukajua idea ilitoka wapi, idea ya wimbo fulani.
Mwisho wa siku kama muujiza ile idea, sikumbuki.
Ndio.
Nitakuwa muongo kwa sababu mwisho wa siku ile kazi ina zaidi ya miaka miwili.
Ndio.
Kwa nimeitengeneza. Alafu ile video pia ina zaidi ya ina miaka miwili pia ilikuwa ipo ndani tu haijaachiwa. Kwa mwisho wa siku hapo kuna yani nikisema nianze kuongea ilikuwa ni kwa sababu ya hiki idea ilitokana, nitakuwa muongo. Sema tu ni kitu kitoka tu mtu labda naweza nikasema nipo studio tu ile kwenye kuandika tu mtu naelewa feeling nini za kitu na unaendana nacho au unawaza kufanya kitu unaenda nacho hicho hicho.
Okay, na huu wimbo wa mwisho ambao umesema ni Happy New Year au vipi?
Sasa hapo kwenye Kiingereza mbona kama mnaogopa ni hivyo hivyo?
No, sina uhakika, mimi si Mwingereza.
Ni hivyo hivyo. Ni wimbo wa mwaka mpya. Kwa mwisho wa siku ninyi Wafaransa mnasema bonne année.
Okay, wimbo wa Bona ni vipi, mapokezi yalikuwaje?
Kama unavyoona tunashukuru Mungu.
Kama unavyoona mimi sijaona kitu.
Yaani kama mpaka umeniuliza umeona. Yaani nyimbo ilipokelewa vile vile unavyoona kwa watu wameipokea. Sema ndio vile labda kwa sababu nimekuja kitofauti tofauti, watu wa pale kuna comment nyingi tofauti tofauti ambazo nazipata kwa watu, unaelewa tena. Watu kama hawajakuzoea kihivi afu kijaribu kubadilisha nanili za kusema oh jamaa vipi 1 2 3.
Yeah, mimi naweza nikaona wimbo lakini kwa upande wako labda unaweza kuwa hujafurahia mapokezi au ukayafurahia. Je, ulifurahia?
Mimi nimeyafurahia ndio.
Na labda tofauti ya wimbo huo ni tutegemee lini tena? Au ndo utazima kama kawaida yako?
Kabla wimbo huo.
Baada.
Kwanza baada ya wimbo huo mwisho wa siku hata hapa zipo hata remix hapa zinaandaliwa, ni kitu ambacho nilikuwa sijakiongea. Kwa hiyo ni kama exclusive hapa kuna remix ambazo ziko zinaandaliwa mwisho wa siku hapa kabla umwezi haujakatika inaweza kaachiwa video.
Okay, sawa. Asante sana kwa hilo. Labda kuna wale watazamaji ambao hawajawahi kukutana na nyimbo zako, wanatamani wakusikie kidogo hapa. Unaweza ukatupatia kionjo kidogo?
Kionjo cha nyimbo gani?
Ndio. Yoyote.
Mimi nitaka unichagulie wewe. Kwani unanifuatilia?
Okay, wimbo ya Unaweza au Miujiza, lakini pia Bona ni kati ya hizo nyimbo tatu, chague moja.
Basi acha tuende na huyo ambao umetoka juzi tu hapa ambao ndio huyo huyo si ndio?
Okay.
Kwa itabidi unishikie au inajishikia? Shukurani kwa Mungu Baba uliye juu, yani toka Januari na dunda tu, so kwamba mi special, wapo walokwepo, ili umenipa kibali nitimize malengo, yale madeni yalovuka mwaka sidai tena, sidai tena, nasame sidai tena, hata mapenzi naanzisha mapya sitaki tena, sitaki tena, sitaki tena. Tena chorus sasa.
Wow, hongera sana. Aisee, nimependa sana. Nitamani uendelee mpaka kesho. Aisee, hongera sana, unaweza.
Asante, asante, asante.
Labda una lolote la kuwaahidi watazamaji au mashabiki kuhusiana na muziki wako tena?
Kitu cha kuahidi mashabiki zangu ni kwamba mwisho wa siku saizi kazi zitakuwa zinaachiwa, maanake channel sidhani kama itakuwa inakaa miezi miwili au mitatu kabla hamna kitu chochote kama ambavyo ndivyozoeleka wala hicho kitu. Kwa hapa kuna system ambayo mtu amekuja nayo mpya inabidi abadilike. Kwa yale mambo yote ya zamani sitaki tena. Kwa lazima nibadilishe.
Mapenzi umeanzisha mapya.
Mapenzi naanzisha mapya, maanake kama ni kwa mapenzi naonyesha yana upungufu kwako, lazima nibadilishe. Kama nilikuwa nakunyima kitu wewe hapa, mwisho wa siku kiniambia ninapungukiwa hapa, hebu ni solve hapa. Kama nipo na uwezo na fresh.
Watazamaji wanasikia. Okay, asante.
Na wao wasishindwe kunisaidia sasa hapo.
Wow.
Hao ndo mapenzi ninayozungumzia kwa mtu. Najua hapo mnaelewa tofauti.
Okay, asante sana kwa muda wako. Labda Tofauti na yote ambayo tumeyaongea, una jambo lolote la kushare na watazamaji au mashabiki zako?
Mi niwatakie tu mwaka mpya, pia Mungu awatimizie malengo, wafanikiwe mwaka wa blessing. Na tuko pamoja, niwaahidi kwamba yani hapa watakuja wanichoke mwisho wa siku. Kwa kazi zitakuwa juu ya kazi, kazi jiwe jingine hivyo hivyo.
Okay, mimi niseme tu asante sana kwa muda wako, lakini pia nikutakie kazi njema katika mziki wako na upate kuendelea uwe maarufu kama ulivyo. Antuka, asante sana watazamaji wetu kwa muda wenu. Tumezungumza na ALNO Rodi, ni msanii wetu ambaye anafanya vizuri hapa kwa upande wa gospel, anatuwakilisha vyema. Basi nenda kwenye YouTube yake, andika ALNO Rodi, subscribe pale. Hapa kuna kipaji ambacho kinapoa, lakini pia amesema yeye ni producer, anatengeneza nyimbo. Lakini pia usikose kusubscribe kwenye channel ya Afro-voice TV, huwa unajipatia taarifa tofauti na kuwajua watu kutoka sehemu mbalimbali. Mimi si mwingine, ni yule ambaye anawakilisha Afro-voice TV mara kwa mara, Ray wa Mwanya. Nyuma kamera tulikuwa na Frankie Production. Sina la ziada. Bye bye.